Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Mtazamaji wa TR4 Media, nikukaribisha tena katika wakati mwingine tena katika kipindi bora kabisa cha Sema Mtanzania. Ni kipindi ambacho kinazungumzia masuala mengi sana na makusanyo mengi ya maoni mbalimbali kwa Watanzania, hasa kuhusiana na dawa ya 4A9. Je, wanaitambua dawa hii ya 4A9 na kwa kiasi gani imewasaidia? Ni baadhi tu ya maswali ambapo tumeandaa kuuliza watu kuhusiana na dawa hii ya 4A9, kupata mirejesho yao na maoni yao kwa ujumla, kupata tathmini kubwa sana kuhusiana na matumizi ya dawa hii ya 4A9. Wanaitambua kwa kiasi gani, na je, wameshaitumia, na je, baada ya kuitumia nini matokeo yake, na wanaitambua kwa kiasi gani hasa dawa hii ya 4A9. Kikubwa ni kupata maoni ya Watanzania wenzetu kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Lakini kumbuka tuko huku mkoani Morogoro katika kijiji cha Mofu tukiwahoji Watanzania mbalimbali kuhusiana na dawa hii ya 4A9. Kumbuka hapa ni Mofu mkoani Morogoro. Karibu tuzungumze nao. Lakini kumbuka langu jina naitwa Ahmed Mnette na hapa ni Mofu mkoani Morogoro. Twenzetu tukazungumze na Watanzania. Sema Mtanzania ni kipindi bora kabisa. Karibu tuzungumze nao. La kazi.
Safi tu.
Unaendeleaje na kazi bwana?
Fresh kabisa.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Benedicto Kanjeli.
Benedicto nani? Kanjeli.
Eh, mimi Mnyakyusa.
Kabila gani ndugu yangu? Nyakyusa.
Ndio.
Aha, Mnyakyusa ni Mbeya moja hiyo.
Mbeya, Tukuyu kule.
Tukuyu kabisa.
Eh, familia ijambo.
Familia vipi? Watoto?
Wapo wajambo.
Watoto wangapi?
Wapo wanne.
Wanne.
Eh, yupo hapa hapa nakaa naye.
Mama yao nayo yuko wapi? Mbeya huko huko au? Watoto nao wako hapa hapa.
Eh,
Elimu yako ipi ndugu yangu?
mimi ni darasa saba.
Elimu. Elimu darasa 7.
Eh,
Safi, elimu hiyo tofauti na mtu asiyeenda shule kabisa.
eh, mm.
Elimu darasa 7. Unajishughulisha na nini?
Mimi biashara ndogo ndogo kama hivi unavyoona.
Biashara ndogo ndogo.
Eh, mm.
Sawa sawa. Sasa Benedicto, sisi tunapita mitaani humu kutafuta maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9.
Naam. Sawa.
Kama umewahi kuitumia ama kuisikia, kwa unatafuta maoni ya watu mbalimbali kuzungumzia hiyo dawa ya 4A9. Je, wewe ushawahi kutumia dawa 4A9 ama kuisikia?
Mimi nimeisikia sana tu, sio kidogo. Eh, nimeisikia sana tu. Mm.
Umesikia wapi?
Nilikuwa naisikia kwa sababu pana kipindi hata gari zilikuwa zinapita pita mtaani huko, walikuwa wakitangaza 49 49. Eh, mimi sijawahi.
Je, ushawahi kutumia? Jirani yako, rafiki yako, ndugu yako wa karibu, hujawahi kumsikia akitumia?
Ah, wapo ambao nimewahi kuwasikia na nahisi zinawasaidia.
Ehe. Wakina nani hao?
Wapo tu jamaa pale ninapokaa ambao nimewahi kuwasikia wakizitumia.
Jamaa zako. Walikuwa wanasumbuliwa na nini wakaamua kutumia?
Na mimi sikujua, ila tu nilikuwa naona wakichukua. Kwa hiyo huwezi mtu kama anachukua dawa huwezi kaanza kumuuliza kwamba unaumwa nini. Eh, anahisi iliwasaidia kwa sababu mpaka sasa hivi bado nawaona wapo.
Lakini iliwasaidia? Aha.
Eh.
Kitu hapo, kwa hiyo wangekufa.
Ah, huenda maana bila hiyo dawa huenda wangekufa.
Bila Mungu bwana.
Ah, ni sawa pamoja na Mungu na dawa.
Maana Mungu sio kila kitu.
Eh, ndio.
Mungu anasema ajishikilie na mimi nitakushikilia kabisa. Kwa hiyo nao akamtumia dawa na Mungu akawasaidia.
Eh, akatumia dawa na Mungu kawasaidia mpaka sasa hivi wapo.
Usipande juu ya mti bila kushikilia bwana.
Ndio jibu sasa.
Sawa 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 kabisa.
Eh, ndio.
Mwanzilishi na mmiliki wa dawa hii anaitwa TR Msigwa. Nini unamwambia TR Msigwa kuhusiana na dawa yake hii ya 4A9?
Ah, mi namwambia kwamba aendelee kuiboresha kama pana uwezekano wa kuboresha, aendelee kuiboresha ili iendelee kutusaidia na kuwasaidia wale ambao wamewahi kuitumia, iendelee kuwasaidia.
Kuna tofauti gani kati ya dawa ambazo tunatengeneza nyumbani kwetu, tunatengeneza kwa kutumia misitu yetu ya asili, dawa za kutumia mizizi na misitu yetu kwa ujumla wake, miti yetu. Kuna tofauti gani kati ya dawa hizi na dawa ambazo za kimagharibi zinazoletwa nchini mwetu zinatoka nje ya nchi yetu hii? Kuna tofauti gani kiangalia?
Ah, mi nafikiri hata za kwetu zina ubora, ila tu labda imani kwamba kwa sababu labda inatoka huko, ikitoka huko wengine ndio wanakuwa na imani zaidi kwamba labda inawasaidia, lakini nafikiri kwamba kwa sasa hivi au kwa sababu zamani zilikuwa watu walikuwa hawauzi kama hivyo wanavyouza sasa hivi, wa hapa hapa ambao tunawafahamu kama wakina Msigwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mpaka sasa hivi watu wameingiwa na imani kwamba kumbe hata kwetu hapa zipo dawa ambazo zinatibu kabisa na watu wanapona.
Pengine kuna umuhimu gani wa kutumia Dawa za asili yetu, namaanisha dawa za misitu yetu na mizizi yetu, kuna umuhimu gani?
Umuhimu upo kwa sababu hiki kinakuwa cha kwetu tofauti na cha mtu mwingine. Cha kwako ndo kinakuwa kinakufaa kuliko cha mtu mwingine.
Pengine unawashauri nini sasa watu ambao hawana utaratibu wa kutumia asili ya nyumbani, wa kutumia misitu yetu ya nyumbani na mizizi ya nyumbani, namaanisha dawa ambazo zinatoka katika misitu yetu? Watu kama hao unawashauri nini?
Mimi nawashauri kwamba hizi dawa zinaweza tena vizuri, kwa sababu hizo za kutoka huko huwezi kujua kwamba wazipoje. Ndio maana utakuta watu wengine wanazurika zaidi akitumia dawa za kutoka huko, lakini za hapa nafikiri kwamba hata anayetengeneza unakuwa unamjua, kwa hata kumlalamikia, hata kama umezurika unaweza kumlalamikia, lakini nafikiri haizuru, na ndio maana watu wapo mpaka leo ambao wamekutumia.
Wewe ni Benedicto?
Ndio,
Benedicto unatokea nyumbani kabisa Mbeya, lakini huko Morogoro hapa kwa siku ya leo na siku nyingine hizi za karibuni.
ndio, nipo Morogoro. Kiujumla nipo hapa hapa kijiji cha Njagi hapa.
Ndio.
Nipo siku zote, yani ni muda mrefu niseme.
Sawa sawa. Kutokana na utafutaji wako sasa, unawezekana umeona vitu vingi, umeona mambo mengi kuhusiana na hizi dawa za misitu yetu, na umekutana na watu wengi wakiuza dawa hizi za misitu yetu na hiyo miti yetu na mizizi, wakiuza sehemu nyingi.
Utafutaji. Ndio. Ndio.
Je, umeshawahi kuona watu wanauza hizi dawa wakauza alafu wakafuatilia kupata mirejesho kwa watu ambao wametumia hizi dawa, yani kukusanya maoni kama sisi ambavyo tunafanya hivi?
Hapana. Hapana. Mimi nafikiri sijawahi. Kwanza hii naona kwangu ni kama ni mara ya kwanza, kwa sababu zipo dawa watu wamenunua sana sana, si kidogo, na huwa wananunua, lakini haitokeagi kwamba mtu ambaye amewahi kununua au ambaye hajawahi kununua wakamfuata na kumuuliza. Sijawahi kuona.
Hii inamaanisha nini kwetu sisi sasa kuwafuata watu kama hivi?
Hii inamaanisha kwamba hii dawa kwanza ina ubora, alafu vile vile kwamba yani tuseme dawa ina ubora, alafu vile vile yani sio ya kukopi, yani tena sio ya kubahatisha. Hii ina maana kwamba iko vizuri pamoja na wahudumu wake wako vizuri.
Cha mwisho cha kumalizia.
Mimi cha mwisho ni kwamba muendelee kuboresha hiyo dawa, iwepo, isije kapotea, kwa sababu inatusaidia. Hiyo ndio ya mwisho.
Kabisa?
Hii inatusaidia na inatusaidia sana.
Wewe Mnyakyusa kutoka huko utakuwa unafahamu kinyumbani wewe.
Ndio. Ndio. Nafahamu sana, sio kidogo.
Sema Mungu amsaidie Tiara Msigwa aendelee kutupa huduma hii ya afya kwa kilugha chenu.
Kyala antule Msigwa endelele ukututula ni kububine emikota gyake kitutule kububine obulenga bukututamya.
Mimi naitwa Mnette.
Ndio.
Sema Mnette, Mungu akubariki, uendelee na kazi yako hii ya uandishi wa habari. Utupe mambo mengi.
Mnette Kyala kuture gwendelee ni mbombo jako ya kuandika habari.
Anayekupiga picha hapa anaitwa Hilali Mtangi.
Ndio.
Mwambie Hilali Mtangi, Mungu akubariki, uendelee kutupiga picha zaidi.
Ilali Ntangi, Mungu akusaidie gwendelele kututula nokutukome picha na pabungi kange.
Asante.
Asante.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Lusesa,
Lusesa. Lusesa nani?
Lusesa Mbeshi.
Kabila gani wewe?
Mi Msukuma.
Msukuma. Msukuma kabisa.
Ndio.
Msukuma utakusalimia saizi unasemaje kwa muda huu? Mchana huu unasemaje kwa Kisukuma?
Mwatela baba.
Wajera baba.
Tela masaka baba.
Salama.
Ulimhola.
Kule mola baba. Una umri gani ndugu yangu?
Mimi leo na miaka kama 42.
Miaka 42.
Ndio.
Watoto vipi na familia, mke?
Watoto ni kama kawaida tu hapo.
Una watoto wangapi?
Mi na watoto wa 7.
Watoto 7? Safi kabisa.
Ndio.
Umebarikiwa. Yeah. Sasa sisi tunapita mitaani sehemu mbalimbali kukusanya maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na dawa inayoitwa 4A9.
Ndio.
Kama umeshawahi kuitumia ama umeshawahi kuisikia sehemu yoyote, ama kuna mirejesho mbalimbali labda umesikia kwa ndugu zao baada ya kutumia hiyo dawa ya 4A9 ambayo inatibu magonjwa mengi sana, magonjwa tunasema magonjwa sugu yale.
Sawa. Ndio. Ndio.
Yakiwemo kisukari, matatizo ya presha kupanda, presha kushuka, vidonda vya tumbo sugu, UTI na magonjwa mengine kadha wa kadha. Sasa je, ushawahi kuisikia hii dawa ya 4A9?
Hii dawa nimewahi kuisikia kwenye redio, unaona? Sasa kwenye redio nimewahi kuisikia lakini sijawahi kuitumia. Sijawahi kuitumia au labda kusikia kwamba fulani ameitumia hii dawa inaponyesha, inafanyaje, unaona? Lakini nasikia kwenye redio kwamba dawa ile ni nzuri, ukiitumia yani inaponyesha kama kawaida.
Umesikia inatibu magonjwa gani?
Magonjwa, yani magonjwa inatibu magonjwa mbalimbali. Ni mengi tu, lakini siwezi nikayataja kwamba ni Magonjwa ni ya gani labda.
Sawa. Sawa sawa. Inatibu magonjwa mengi, magonjwa sugu tunasema, magonjwa sugu, UTI, mirija kuziba kwa kina mama, inaimarisha heshima ya ndoa na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa mwanzilishi wa dawa hii na muasisi anaitwa TR Msigwa.
Ndio.
Yeye ndiye mmiliki na mwanzilishi wa dawa hii na ndiye muasisi wa dawa hii. Ndio yeye amevumbua dawa hii ya 4A9 na watu wanaitumia, watu wengi tu wanaitumia. Sasa unamwambia nini TR Msigwa baada ya kuvumbua dawa yake hii ya 4A9? Nini unamwambia?
Mimi kwa kumwambia kabisa, mimi nashukuru tu kwamba kutuletea hiyo dawa, hiyo huduma. Unaona? Mimi ndio namshukuru sana tu.
Pengine baada ya kumshukuru kwa kuleta hii huduma, maoni yako ni nini kuhusiana na hii dawa 4A9? Maoni yako, kwa sababu 4A9 ni dawa ambayo imetokana na misitu yetu ya Kitanzania, misitu hii na mizizi yetu ya Kitanzania.
Ndio.
Ya maana tumetumia misitu yetu kutengeneza hii dawa ya 4A9. Nini unamwambia?
Mimi pale ninampongeza tu, yani kwamba aendelee tu kutuletea dawa hii tutumie, unaona? Mimi natoa shukrani tu.
Pengine kuna tofauti gani kati ya shika simu. Pengine kuna tofauti gani kati ya dawa hii ya 4A9 na dawa nyingine ambazo ushawahi kuzisikia ambazo zinatumia hivi hivi mambo ya misitu na mizizi? Pengine kuna utofauti gani? Ushawahi labda kufuatwa, kuulizwa kama sisi labda tunavyotembea hivi mitaani, ushawahi kufuatwa na watu wengine ambao wanauza dawa kama za namna hii, kuulizia utaratibu, je, dawa fulani unaifahamu iko hivi na hivi, ambao na wao vile vile wanauza dawa kama hizi za misitu? Ushawahi kuona kitu kama hiki?
Bado. Bado.
Hii inamaanisha nini sisi tunapokuja kama hivi? Inamaanisha nini?
Nyinyi.
Kichwani kwako kinakuja kitu gani sisi kufuatilia nayo namna hii?
Nyinyi kwa kusema kwamba labda nyinyi ndio mna maanisha nini? Nyinyi ndio mmetuletea hiyo dawa, au nyinyi mmekuja kututangazia ile dawa kuifahamu. Unaona, kuifahamu na kuielewa kwamba hii dawa iko hivi na hivi.
Pengine kuna utofauti gani kati ya dawa ambazo za kimagharibi, hizo dawa za kimagharibi huko zinazokuja nchini na dawa hii ya ndani, dawa hii ya misitu yetu? Kuna tofauti gani ukiangalia kwenye jinsi, yani jinsi ambavyo zilivyo, mfano kwenye matumizi, mfano the way zilivyo dawa zenyewe zilivyo, kuna tofauti gani kati ya dawa zinazoingia nchini zinazotoka huko kimagharibi, zinatoka magharibi, na dawa ambazo tunazalisha sisi wenyewe nyumbani kupitia misitu yetu? Kuna tofauti gani?
Hapana. Mimi kwa hapo siwezi sana nikagundua kwa sababu sijawahi hata kuitumia hizi dawa. Unaona? Lazima tu kusema ukweli kwa sababu sijawahi kufanyaje au kuielewa na ugumbuzi wa hapo mimi sijawahi.
Ninachomaanisha ni kwamba kuna dawa tunazitengeneza dawa, tunavumbua dawa kutokana na misitu yetu. Misitu hii ndiyo chanzo cha dawa na mizizi yetu ya Tanzania ndio tunagundua dawa mbalimbali za kuweza kuwatibu watu. Sasa kuna dawa ambazo zinaingizwa nchini kutoka nchi zingine nyingine huko zinakuja nchini. Je, hizo dawa zinazokuja nchini mwetu na dawa ambazo tunazalisha sisi wenyewe nchini mwetu kutokana na mizizi, kutokana na miti mbalimbali, unafikiri kuna tofauti gani kati zinazoingia na sisi tunazozalisha kutokana na miti yetu? Nje tu ya 4A9, dawa nyingine nyingine zozote ambazo lakini tunazalisha kupitia mizizi yetu na misitu yetu. Kuna tofauti gani na zile zinazoingizwa labda nchini mwetu zinazotoka huko nje, nchi za nje labda kimagharibi zaidi? Kuna tofauti gani unaweza ukauona hapa?
Yaani kwa hapo zile dawa za zile zinaingia kutoka nchi ya nje na dawa zile za zetu za hapa Tanzania. Unaona? Zile dawa za hapa Tanzania ni nzuri. Unaona, kuliko dawa zile za kutoka sehemu mbalimbali.
Uzuri wake upo kwenye nini sasa? Hapo tulipokuwa napataka.
Yaani pale dawa zetu za humu Tanzania. Dawa zetu ni au miti yetu ya humu.
Ndio tunatumia miti.
Ile miti ambayo tunatumia humu ni Haina nani sana wanasema kama nini hayo Makemikali.
Kemikali.
Unaona? Hayana sana. Hii dawa yetu ni inakuwa makemikali hayo yao ni machache, ni madogo.
Ndio.
Unaona? Tena ni mazuri. Na ukiitumia ile dawa na uki nani huo mti huo ukiufanyia ile dawa, inakuwa ni dawa ni safi, dawa ni kama kawaida.
Ndio. Ndio. Wewe kabila lako ni Msukuma. Wasukuma ni watu wazuri sana kutumia dawa za nyumbani, na maanisha dawa za misitu.
Ndio.
Vipi kwa upande wako? Wewe mtumiaji wa dawa hizi za misitu yetu na mizizi?
Lakini mimi sisi Wasukuma ndio tunatumia ile dawa ya shamba hizi. Unaona? Mimi nazifahamu zile dawa, unaona? Nimewahi kuzitumia, ambaye kuna miti ipo mbalimbali ambaye naifahamu kwamba ukichimba huu mti huu ukipata dawa, unaona, ukinywa unapona hata tumbo, unaumwa tumbo au kiuno nini, unaona kifua nini, unapona. Unaona? Kwa sababu ndio maana nasema kwamba hii dawa yetu ya Tanzania ni nzuri.
Ndio. Mshauri kitu kimoja Dr. Msigwa, mpe maoni yako kuhusiana na dawa yake ya 4A9. Mwambie lolote.
Mimi ninampongeza tu. Ninampongeza tu kwamba aendelee tu na kufanyaje na kutuletea tu hiyo dawa tutumie kama kawaida.
Washauri wa Tanzania katika kutumia dawa zetu za nyumbani hasa za misitu, washauri.
Mimi na washauri watu wote kwamba tutumie hiyo dawa, tupate mtu mwenye matatizo aende akatumie ile dawa, unaona, atumie hiyo dawa. Ile dawa ni nzuri ambaye inasaidia.
Tunamaliza sasa kwa kumalizia. Pengine kuna umuhimu wowote wa kutumia dawa za misitu yetu?
Kuna muhimu. Kuna muhimu. Kuna muhimu kutumia dawa ya miti yetu ya Tanzania. Kuna muhimu.
Kama umuhimu kama
Umuhimu wake. Umuhimu wake ni kuitumia kwa ajili ya tatizo.
Ndio.
Hilo tatizo umelipata, si lazima utumie hiyo dawa.
Ndio.
Ukiitumia dawa si unaenda unaponyesha.
Ndio.
Unapona.
Ndio. Basi niseme asante.
Haya, asante bwana.
Unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Lusesa Mbeshi.
Lusesa Mbeshi. Sema asanteni sana 4A9 kwa Kiruga cha Kisukuma. Asanteni sana 4A9.
Mwaweje sana.
Wareja bayo.
Yaya.
Wareja baba.
Mwaweje sana.
Wareja sana. Msalimie mayo.
Ndoshi tanuwejo kange shuma.
Baba. Blaza, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Shwari?
Shwari.
Mimi naitwa Mnette. Wewe unaitwa nani rafiki yangu?
Abdalla.
Abdalla nani?
Abdalla Mohamed Mgungi.
Mgungi. Kabila gani ndugu yangu wewe?
Miao.
Miao. Safi kabisa. Una umri gani ndugu yangu?
Mpaka sasa hivi?
Umri wako. Umesahau miaka yako? Usiniambie umesahau.
Hamna, 32.
32. Elimu vipi? Elimu yako?
Ya darasa 7.
Sawa sawa. Unajishughulisha na shughuli gani?
Kilimo, biashara ndogo ndogo.
Ndio. Umeoa ndugu yangu?
Nimeoa na nimeacha sasa.
Umeona umeacha tena? Ah, kwa nini tena ndugu yangu bwana?
Ndio hivyo.
Umeacha tena, umeona unaacha vipi? Watu tunasema wanaume akioa ameoa bwana.
Hamna. Sasa kama anazingua.
Kwa kama kumwacha. Sawa sawa ndugu yangu. Sasa sisi tuko mitaani, tunapita sehemu mbalimbali kutafuta maoni ya watu mbalimbali. Tunataka kujua takwimu za watu na mirejesho mbalimbali ya watu kama wametumia dawa ya 4A9 ama kuisikia sehemu yoyote, tunataka maoni yao. Kwa hiyo kwa kuhangaika kwetu tumekuja kukutana na wewe, umebahatika pia kuzungumza na sisi na sisi tumebahatika kuzungumza na wewe. Je, unaifahamu dawa inayoitwa 4A9?
Kuifahamu naifahamu, ila kuitumia ndio sijaitumia.
Unaifahamu vipi wewe? Umesikia wapi?
Naisikiaga tu matangazo matangazo.
Ndugu yako ama rafiki yako ama jirani wa karibu yako hujawahi kumsikia akitumia ama kuizungumzia hii dawa?
Sijawahi kumsikia.
Jirani, rafiki ni?
Sijakuwa nao karibu zaidi ya kuulizia bwana ulienda kuchukua au vipi?
Lakini umesikia kwenye redio, kwenye matangazo.
Kwenye redio mpaka mwenyewe mheshimiwa namjua fika.
Sawa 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 sawa.
Mpaka
Umesikiaje hiyo dawa? Wewe umeisikiaje kwenye kusikia kwako?
kwenye kusikia.
Umeisikiaje? Inafanya nini?
Inatibu magonjwa mengi.
Kama vile
Kama hivyo wanavyotangaza malaria, UTI, lakini kama ni mkojo mchafu, ndio.
Ndio.
Upande wa nguvu pia.
Upande wa nguvu, nguvu gani?
Nguvu za kiume inasukuma kidogo.
Heshima ya ndoa. Sawa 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 sawa.
Inatumika pia.
Hii dawa mwanzilishi na muasisi wa dawa hii anaitwa Dr. Msigwa ama tunamuita TR Msigwa.
Ndio.
Utamwambia nini mfano ukikutana naye uso kwa uso? Nini utamwambia kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Mimi namuelekeza tu apambane tu.
Apambane nini sasa? Apigane ngumi?
Si kupiga ngumi, ila apambane kuendeleza kipaji chake.
Apambane vipi? Kwa namna gani aendeleze, kwa namna gani?
Aendeleze kwa namna gani? Yaani kuiboresha iwe na kasi kubwa. Kwa moja sijawahi kuitumia lakini aongeze kasi.
Kuna wewe umesema kabila gani?
Miao.
Miao. Miao, wewe umeishi sana maeneo vijijini bila shaka, si ndio? Ushawahi kuona sehemu nyingi kadha wa kadha wakiuza dawa hizi za miti, tunasema za miti yetu ya asili, dawa za misitu. Watu wengi wanauza hizi dawa za misitu. Je, ushawahi kukutana na watu wakitafuta maoni kuhusiana na dawa zao ambazo wamezivumbua kama sisi mfano tulivyokuja kuuliza kutokana na 4A9?
Sawa kabisa.
Ushawahi kukutana na watu wakikuuliza maswali mbalimbali kuhusiana na dawa zao ambazo wanauza kupitia za miti shamba hizi, tuseme hizi dawa za miti? Ushawahi kuona watu wakipita kukusanya maoni kama sisi tunavyopita?
Kuna wachache tu. Kuna kipindi alikuwa anapita pita sana huyu nani? Huyu Dokta Papai alikuwa anapita sana mtaani. Pia kuna dokta huyu nani?
Sasa ushawahi kuona watu, ushawahi kuona, ushawahi sasa kuona.
Maisha msahau yule.
Unawezekana watu wakawa wanauza. Sasa kupita kufuata mirejesho kama watu wanaendeleaje ama maoni yao ni nini. Ushakutana na kitu kama hiko tofauti na sisi kwa mfano hivi?
Hamna. Hamna.
Namna nini?
Sijakutana nao.
Hii inamaanisha nini kwa mfano? Kinakuja picha gani sisi tunavyouliza hivi kuhusiana na dawa hiyo kwa watumizi, inamaanisha nini?
Inamaanisha si ndio maendeleo yaendelee yawe vizuri kwa wateja. Maana unajua ukiipitisha mteja akiichukua maana lazima urudie tena kuja kumuulizia, je, na unaendeleaje na afya yako? Sawa. Ndio inakuwa vizuri zaidi.
Je, kuna umuhimu gani wa kutumia misitu yetu kwenye dawa?
Muhimu upo ni mzuri tu.
Umuhimu gani sasa?
Muhimu si ndio kama huu inatakiwa uje ukitumia upate mwili kidogo we.
Strong. Kuna umuhimu gani sasa ukilinganisha na dawa zile zinazotoka magharibi zinazoingizwa nchini, dawa ambazo sio za nchini kwetu, zinatoka nchi nyingine zinaletwa hapa watu tunatumia na nini? Je, kuna utofauti gani na dawa zetu tunazotengeneza kupitia misitu yetu? Kuna utofauti gani?
Utofauti haupo sana. Haupo.
Kuna dawa zinaingizwa kutoka nchini, zinatoka nchi nyingine huko za kimagharibi, na sisi ambao tunatengeneza kupitia hii misitu yetu, na dawa zinazokuja nchi nyingine kuja hapa nchini mwetu, zinatoka nchi nyingine kuja nchini mwetu, kuna tofauti gani nadhani?
Ndio.
Dawa zile zinazoingizwa nchini na zile dawa ambazo tunazalisha wenyewe kupitia misitu yetu, kuna tofauti gani?
Hamna tofauti, ni zile zile.
Zile zile. Kweli?
Kweli.
Zile zile. Mfano tumetumia mwarobaini hapa, alafu mtu mwingine kule akaleta dawa fulani ambayo sio ya mwarobaini, hakuna tofauti?
Ni zile zile. Akaleta hamna, ile ile tu. Inakuwa ni ile ile.
Kwa mfano ukitumia mwarobaini alafu mwingine akaleta dawa nyingine ambayo hajatumia mti wa mwarobaini, je, hizi dawa zinafanana?
Zitakuwa hazifanani.
Ndio tofauti wake ni nini? Sisi tukitumia misitu yetu na dawa ambazo zinaingia kutoka nchi nyingine kuja nchini mwetu, tofauti yetu ni nini sasa hapo? Unavyoangalia kuna tofauti gani ukitumia dawa zinazoingizwa nchini zinazotoka nchi za kimagharibi zinaingizwa nchini mwetu na zile dawa ambazo sisi tumezalisha nchini mwetu wenyewe kwa kutumia misitu yetu, kuna tofauti gani sasa? Zile dawa zinazoingizwa nchini na sisi dawa zetu tulizalisha wenyewe hapa hapa nchini mwetu kupitia misitu yetu na mizizi yetu, kuna tofauti gani?
Au tofauti upo. Sasa inatakiwa wenyewe wakwambia usikipende kwanza kigeni, inatakiwa kipende cha nyumbani kwanza.
Ndio huo.
Alafu kigeni kinafuata.
Huu tuupe kipaumbele.
Utofauti wake.
Kipaumbele nyumbani.
Nyumbani kwanza ndio kipaumbele. Ila ugenini huku kinafuata.
Unawaambia nini Watanzania ambao hawajakuwa na utaratibu wa kutumia dawa za nyumbani, dawa za misitu yetu na mizizi yetu? Nini unawaambia Watanzania?
Anawaelekeza ili watumie vitu vya nyumbani, si vya ugenini.
Vipi kwenye swala la mirejesho mbalimbali katika kutumia dawa? Mfano mtu ukitumia dawa fulani, alafu mtu anakufuata kukuuliza maendeleo yako, jambo hili unalionaje?
Inakuwa si nzuri sana, maana inakuwa kama nakupeleleza vile. Je, inakuwaje dawa ile? Wewe ukimwambia "Ah, ile dawa mimi bwana nimetumia mpaka sasa hivi maendeleo yake siyaelewi elewi wala nini," na yeye anakuja sasa ile haifai, chukua, nina dawa nzuri ndio hii hapa, unatakiwa utumie hii. Sasa pale anakuwa anakuzubaisha.
Sasa watu wakiwa na utaratibu wa kukutembelea, kukuuliza unaendeleaje baada ya kutumia ile dawa, na watu ambao hawaji kukutembelea baada ya kukuletea huduma ya dawa fulani, upande upi ni bora hapo?
Bora yule anayekutembelea.
Ehe, sasa inamaanisha nini mtu akikutembelea? Kichwani kinakujia kitu gani?
Akikutembelea manake kama sasa hivi hivi, si ndio mmetembea hivi mnakuja, si ndio mmeshachukua kama mimi hivi kwa mfano, nakuja pale mnanihudumia ile dawa, si ndio? Wiki naifuata labda mnanipangia muda bana, yapi unatakiwa utumie muda fulani, sawa, siku fulani sisi tutakuja. Kwa hiyo pale mimi lazima nije niseme ukweli, bwana, toka nitumie ile dawa naendelea hivi naendelea hivi, au bwana, mimi navitumia ile dawa bado hali yangu haipo sawa. Kwa hiyo hata dokta mwenyewe pia atakuwa anaangalia, je, huyu hapo nimbadilishie dawa ya aina gani ili apate unafuu.
Sasa kuna umuhimu gani wa kutembelewa baada ya kutumia dawa? Je, kuna umuhimu wowote kutembelewa baada ya kupewa dawa fulani, labda umepewa dozi umetumia kwa kipindi fulani na kuja na kutembelea? Je, kuna umuhimu huo wa kutembelewa na watoa huduma wa dawa hizo?
Umuhimu upo.
Ndio, kuna umuhimu gani sasa?
Si ndio kama huo unaosemea wakutaka kumtaka hali yule mgonjwa wako uliomtembelea hamu ya kwanza, inatakiwa ukamtizame, je, anaendelea vipi?
Kwamba Sawa sawa. Kwa kumalizia sasa, tunamalizia ushauri wako kwa ujumla kwenye matumizi mbalimbali ya misitu yetu hasa kwenye upande wa dawa, ni upi ushauri wako kwa Watanzania?
Kwa ushauri wangu mimi naambia Watanzania tutumie dawa hizi za asili za nyumbani, tusiendekeze sana kutumia dawa za kigeni.
Umeniambia ni kabila gani?
Miao.
Miao, ongea Kiao, mwambie Dr. Msigwa Mungu akubariki sana.
Mimi naongea tu Kiswahili bwana.
Kiao. Nataka Kiao. Kiao ndo utakuwa safi.
Hamna.
Kiao. Na maana wewe unalikataa kabila lako?
Kiao mimi nimezaliwa huko ila sasa bado sijakicontrol ile.
Umezaliwa wapi? Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa huko huko Morogoro hii.
Haya, Morogoro kuna makabila mengi. Chagua kabila moja la kuzungumza kumwambia. Umezaliwa huko wewe.
Mimi sielewi bwana lugha nyingi.
Haya bwana, tunashukuru bwana.